Ni mwanahabari wetu Wycliffe Okech na si kama nilivyodokeza kuwa ni Simon Achola. Tukisonga mbele, waziri wa elimu Profesa George Magoha ametahadharisha wakuu wa shule dhidi ya kuwapeleka nyumbani wanafunzi kwa kukosa kulipa karo, akidokeza kwamba jumla ya shilingi bilioni 9.3 zimetolewa kwa taasisi za elimu za umma. Akiongea katika shule ya sekondari ya Sagam, kaunti ya Siaya siku ya Jumamosi ambako alizindua madarasa mapya, Magoha alisema kwamba shilingi bilioni 2.8 na zingine bilioni 6.5 zimetolewa kwa shule za msingi na sekondari mtawalia. Wakati huo huo, Profesa Magoha alisema kwamba mtaala mpya wa masomo yani CBC unaendelea vyema katika shule nyingi, japo serikali inapanga kuwapa walimu masomo zaidi ili kufanikisha.
And I want to state very categorically, without fear of contradiction, that I visited more than 500 primary schools over the last 2 years, and there is no time I have entered a primary school without notice and missed the teacher engaging the children in an animated teaching. Going forward, there is need for us, and we are going to have the first group of diploma teachers trained from June next year, from June this year. It has delayed because of COVID.
Mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha walimu cha KNUT Wilson Sossion amekashifu